Comedian punguzeni ushamba. Yaani comedian wa Bongo bwana ni washamba sana. Kuna huyu comedian tulikuwa tuna ugomvi hapa katikati, alikuwa kila atakavyoleta ugomvi na mshinda, alikuwa kila atakavyojaribu na mshinda. Sasa yeye kaona haitoshi, kaanza kumtongoza mke wangu jana, akamtongoza mke wangu, kamapproach mke wangu mimi akanambia kwamba mbona kuna mtu hapa ananisumbua, nataka tuonane. Nia yake tu achukue video ile aivujishe, aiposti mtandaoni. Mimi mtu akawa ameshtuka. Katoka hapo kaenda kumuokota sijui demu gani huko, kaanza kujirekodi naye eti anaanza kuniingizia mimi eti Banjela sijui nini, Banjela sijui mshamba sijui nini. Comedian punguzeni ushamba. Tena huyo mshamba mwenyewe MrMwanya, MrMwanya inafika sehemu mwanangu, yani cha kwanza tu yani sijui unataka nini mwanangu. Cha kwanza tuliandaa pambano, tulisema bwana tuandae pambano kwa sababu wewe inaonekana mwanangu unatafuta kwa kufia kwamba unataka kufia kwangu, tuandae pambano nikuonyeshe sasa mimi nani. Oh, umezugazuga kabisa hadi tumetuma maombi kabisa, umezugazuga, umezugazuga. Yaani wewe unataka tu bifu ya mtandaoni, sawa? Sasa MrMwanya, nimeona ulichokuwa unamwambia mama mtu, na pia umemuokota huyo dem sijui wapi naye sijui ana akili nzuri, sijui kalipwa, sijui vipi, umemtafuta umemlipa sijui ili tu yani ionekane kama yani umerudisha comeback. Comedian MrMwanya, sasa nakwambiaje bro? Yaani mimi na wewe tutakapoonana popote pale, haijalishi sijui nini sijui nini, lakini tu kikubwa ni zamu bro. Yaani nataka nikuadabishe, yani popote pale. Fatuma tu mchumba mmoja.